Jambo la tatu kwa ufupi sana, ili tukawahi tarawih, nitoe pongezi za dhati sana kwenye jumuiya yetu hii kwa utamaduni huu ambao wanaendelea kufanya. Binafsi ni mara ya pili kuhudhuria katika tukio hili muhimu. Tukio hili sio tu tunapata malipo hapa duniani, lakini tunayapata pia akhera huko tutakakoelekea. Kwa hapa duniani litaendelea kuimarisha umoja wetu, mshikamano na mapenzi miongoni mwetu. Nimeambiwa hapa wapo waliotoka mkoani, wapo waliotoka Wete, wapo waliotoka Konde na maeneo mengine ya mbali. Sote tunaamini kwamba hatukuja kwa ajili tu ya kupata iftari, lakini tumekuja kwa mapenzi yetu, kwa imani na mashirikiano tulionayo miongoni mwetu, kuja kuungana na wenzetu, kushirikiana, kuweza kufurahi na kuweza kupata rehema hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametufushia. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu, lakini mimi nakupeni moyo sana. Mara ile niliwaambia kwamba na mimi niambieni mkitaka kulifanya hili nichangie. Kwa bahati mbaya sana, katibu niko naye karibu sana, lakini mpaka linafanyika hakuwahi kuniambia. Kwa hiyo kama ni
Ni utaratibu wetu wa kila mwaka kikundi chetu kufanya iftari ya pamoja, na mara zote huwa tunawaalika wenzetu kutoka katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tumealika wenzetu kutoka maeneo mbalimbali ya Pemba, yani katika vikundi vyetu vyote taarifa imefika. Tumeongeza watu wengine, kuna mayatima ambao pia tumewahudhurisha, na huu utakuwa ndio utaratibu wetu kila tunapofanya shughuli kama hii, tutakuwa tukitafuta na mayatima tukishirikiana nao katika swala zima la shughuli hii.